Bwana amekuwa mwema, ametuhudumia kwenye watoto, watoto wamefanya vizuri, wametuhudumia na tukajisikia tuko nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Na sasa Bwana atatuhudumia tena kwenye neno lake zuri. Haleluya! Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema yenye baraka nyingi. Ziko baraka ambazo Bwana amefanya ndani ya kanisa letu, yaani zaidi ya pale tulikuwa, kuna kitu kingine kilitendeka. Haleluya! Lakini twende kwenye neno la Mungu, itafika muda tutazungumza hicho Bwana alichokifanya. Haleluya! Mungu wetu ni mwaminifu, na tunapomsifu katika roho na kweli, kuna vitu vinafunguka ambavyo sisi hatuna uwezo navyo, tunaviona tu ni vigumu, ni vigumu, lakini tunamkuta Mungu anaingilia kati. Tuliokuwa kwenye ibada ya Jumatano tulimwona Mungu sana kwenye ile ibada. Ile ibada Bwana alituatamia, na kumbe Bwana alikuwa amebeba majibu yetu kwenye ile ibada, hatukujua. Kumbe unapokaa kwenye ibada ukasikia nguvu ya Mungu, kuna kitu Mungu anakuwa anafanya. Kuna jambo Mungu alilifanya Jumatano. Haikuwa ibada ya Jumapili, ilikuwa ni ibada tu ya kawaida, tulifurika, tulimwona Roho Mtakatifu, lakini nje hapo kuna jambo Bwana alitufanyia. Ndio maana tunapoimba na kumsifu tunamaanisha tunaimba kutoka ndani kwamba kuna jambo ambalo Mungu amekuwa akifanya kila wakati katika maisha yetu. Neno letu la leo tunalipata katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza. Nampenda Yoshua, napenda maneno yake, napenda jinsi Mungu anavyomtia nguvu na kumtia moyo kusonga mbele kwa yaani, nimemshangaa Mungu anaponipa ujumbe huu. Nilikuwa nafikiri kufanya kitu kingine nikakuta hapana. Bwana anaendelea kututia moyo kanisa, anaendelea kutuimarisha kusema muwe hodari, yeye ni Mungu aliye katikati yetu. Haleluya, tuwe hodari. Na ni Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 9, Biblia inasema hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakaye warithisha watu nchi hawa nchi hii niliyowapia baba zao, ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na shujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiiache kwenda mkono wa kushoto usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Namalizia pale kwenye mstari wa 8, bado wa 8 na wa 9, akasema kitabu hiki cha Torati isiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikiwa, utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, mstari wa 9, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hili neno limetosha kabisa, yaani kwa kulisikiliza limetosha, yaani lina, niseme sijui, nisiseme Kiingereza, niseme Kiswahili, linatosheleza, linatosheleza maisha ya mtu, kwa sababu linazungumza, liko kwenye uwazi. Mungu anazungumza na Yoshua. Labda kabla sijasema habari za Yoshua, nije kwenye utangulizi wa hiki kitabu. Hiki kitabu, mwandishi wa hiki kitabu cha Yoshua ni Yoshua mwenyewe, ndio aliyeandika kitabu hiki, na tarehe alizoandika ilikuwa ni mwaka 1370 kabla ya Kristo kuzaliwa. Wahusika ni Yoshua, Raba, Akani na Efanesi na Elizaheri, ndio wahusika wakuu. Kusudi la kitabu hiki cha Yoshua, kitabu hiki cha Yoshua kinaeleza historia ya Waisraeli na vile walivyoitwa, Walivyoitiwa nchi ya ahadi kwa ushindi. Hichi kitabu chote kinazungumzia wana wa Israeli jinsi walivyoitiwa kwenda kwenye nchi ya ahadi. Tukiangalia kwenye historia tutaona walivuka bahari ya Shamu. Kuna mahali bahari ilikataa pa kupita, maji yaligawanyika. Kuna mahali waliambiwa piga fimbo ili kitu fulani kitokee. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengi, tunakuwa tunaona hata ukuta wa Yeriko unaanguka na vitu vingi ambavyo viko kwenye hichi kitabu. Mimi nataka nianze na lile neno kwenye Biblia linasema nitakuwa pamoja nawe. Maana Mungu kuwa pamoja na Yoshua ni kutokupungukiwa. Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe popote uendapo. Kwa nini Mungu anazungumza na Yoshua na kumkazia sana habari ya kuwa pamoja naye katika maisha yake? Kitu kinachomfanya Mungu azungumze na Yoshua kwamba nitakuwa pamoja na wewe popote uendapo. Tunaona kwenye Biblia unyenyekevu wa Yoshua. Katika unyenyekevu wa Yoshua, Mungu alimwambia nitakuwa pamoja na wewe. Lakini Yoshua ni mwanadamu. Yoshua sio Mungu. Yoshua ni mwanadamu. Kuna vitu anakutana navyo katika hali yake ya kibinadamu. Hata kama nyuma Mungu alifanya mambo makubwa, mbele anayaona mambo magumu, anasita kama mwanadamu, anashangaa kama mwanadamu, pamoja na kwamba Mungu anasema nitakuwa pamoja nawe na anatembea na wala amwachi. Mungu alijivunia Yoshua. Mungu alisikia furaha alipomwona Yoshua anapopita kwenye mambo magumu, lakini bado anamtumainia Mungu. Na Mungu hapa alikuwa anazungumza na Yoshua kutamani sana kumuimarisha kiroho. Kuna neno la ushindi ambalo limeachiliwa kwa wanadamu, kwa wale watakaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Biblia inaweka mkazo kuwa hodari. Anasema usiogope, uwe hodari na moyo wa ushujaa. Hapa Mungu alikuwa anazungumza sana, nitakuwa pamoja nawe. Ahadi ya Mungu kwa Yoshua ni kuwa pamoja naye. Ahadi ya Mungu kwa kanisa ni kuwa pamoja na kanisa. Ahadi ya Mungu kwa mtu mmoja ni kuwa pamoja na mtu mmoja. Ahadi ya Mungu katika familia, ahadi ya Mungu katika ndoa, ahadi ya Mungu katika ujana, ahadi ya Mungu katika mtu binafsi, ahadi ya Mungu katika mipango ya mtu ni kuwa pamoja na Mungu. Mungu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Anaweka msisitizo wa kuwa pamoja na wewe ili usije ukaogopa lolote litakaposogea mbele yako lisikutishie, kwa sababu anajua uwezo na nguvu alizonazo yeye. Anajua jinsi anavyoweza kuyahendo maisha yako. Anajua jinsi anavyoweza kuangalia mzunguko wako wa maisha. Anatanguliza neno la usiogope, yaani usiwe, anasema uwe shujaa, nitakuwa pamoja nawe. Ili neno nitakuwa pamoja nawe, mimi nimeliangalia kwa mapana sana. Mungu anapozungumza nitakuwa pamoja nawe, upashi kuogopa, upashi kukata tamaa. Ameshatia muhuri, nitakuwa pamoja nawe. Japokuwa vitu vingine havionekani, mazingira yanaweza yakakutishia, hali ya afya inaweza ikakutishia, vitu vingine vinaweza vikakutishia, lakini alimwambia Yoshua. Yoshua alikuwa ni mtumishi mwaminifu, lakini kwa nini Mungu anamwongezea maneno haya akijua Yoshua ana uwezo wa kimungu, kwamba amemjua Mungu muda mrefu na amekaa analiishi neno la Mungu na anatembea na Mungu? Kwa nini Mungu anaendelea kuweka msisitizo kwamba nitakuwa pamoja na wewe, tena uwe hodari, tena uwe na moyo wa ushujaa, moyo wako usikengeuke, moyo wako usifadhaike, moyo wako usiumie, uwe hodari tu katika hayo, uwe hodari tu katika kumjua Mungu, uwe hodari tu katika kumpenda Mungu, wewe endelea kuwa hodari, nitakuwa pamoja na wewe. Unajua, kama kuna mahali ambapo Mungu anaweza kumfariji mtu na kumtia moyo katika kiwe kipindi kizuri, kiwe kipindi kibaya, Mungu anataka yani yeye aonekane kuwa bora Katika yale unayoyapitia. Yeye anatakiwa apewe viwango na mtu huyu ambaye ana mapito mengi, na mtu huyu ambaye anamhitaji sana Mungu, anataka apewe nafasi ya kwanza kwenye moyo bila kujali vitu gani vinakusumbua au vimekuwa vikikuhangaisha kwa muda mrefu. Anapozungumza uhodari, azungumzi uhodari wa ujasiri wa kuonekana njiani. Anaongea uhodari wa kuweza kushinda na kuvuka kwenye maeneo fulani ambayo ni magumu. Anasema uwe hodari, hata kama unaliona shimo liko pale, yeye hata kuacha utumbukie. Yeye hatakuopoa, atakushika, atakunyakua, hatakuacha uangamie. Maadui wanaweza kukuandalia shimo la kukuangamiza, lakini Mungu hawezi kukuangamiza. Mungu yeye hana upendo wa tofauti na hawezi kufananishwa na mtu yoyote. Yeye analiweka neno liwe mbele yetu la nitakuwa pamoja na wewe. Unajisikiaje unapoamka kwenye nyumba yako na mazingira sio rafiki, lakini kila kitu unasikia taarifa kila upande, ndugu wanaita huku, wengine wanasema kuna pesa, wengine wanasema kuna ada, wengine wanasema sijui kodi ya nyumba, wengine wanaongea sijui, lakini kuna neno lenye sauti ya upole linasema uwe hodari na moyo wa ushujaa. Yaani wakati Mungu anazungumza alikuwa anamaanisha, anamwambia Yoshua, usiyatazame yaliyokuzunguka kana kwamba ni magumu kuliko la kwangu lililosimama mbele yako. Unajua, wakati mwingine katika mazingira yetu tunaweza kuyaona yale ya kwetu ni magumu sana kuliko kuliona la Mungu lililosimama mbele. Nimejifunza kwa Yoshua kwamba Mungu alipokuwa anamwambia uwe hodari, alikuwa anamwelekeza macho yake na kumwonyesha uhitaji wake ambao anatamani kuona Yoshua akiwa anafanya. Yaani kuna mahitaji ya Mungu. Nilifundisha hilo somo kwamba Mungu huwa anakuwa na mahitaji, na anapokuwa na mahitaji yake anamtaka mtu mmoja ambaye anasimama kwenye hitaji la Mungu sasa. Haleluya. Anamtaka mtu mmoja ambaye anasimama kwenye hitaji la Mungu na kuachilia lile hitaji au kulitimiza lile hitaji ambalo limesimama hapo. Sasa anamwambia uwe hodari na uwe shujaa, na yaona ya kwako yalivyokuwa mengi, lakini kwangu ni hili. Nataka uondoe macho yako huko, nataka uyaelekeze kwangu. Sio rahisi kama Mungu hakuingia kwenye moyo. Sio rahisi kama Mungu hajasema na wewe kutoka ndani. Nina mahitaji, ni ya muhimu. Niache kuelekeza macho yangu kwenye mahitaji yangu, nikijua kwamba Mungu amenipa muujiza na nataka nifanye ya kwangu, na mimi nataka Mungu atukuzwe kwenye yangu. Unajua, unapobarikiwa na Mungu naye anatukuzwa. Maisha yako yanapobadilika, Mungu anainuliwa. Tukianza kusema pale ni kwa nani? Ni kwa fulani. Ah, jamani, Mungu wake ni mwema, tayari ameinuliwa. Jamani, huyu ni fulani niliyemuona mwaka juzi, alikuwa hawezi kutembea, leo anatembea, ni mzima. Kwa kweli Mungu anainuliwa. Huo ndio uhodari na ushujaa ambao Mungu anauzungumza kwenye ibada yetu ya leo. Nini maana ya kuwa pamoja naye? Maana ya kuwa pamoja na, yani nini maana ya Yoshua kuwa pamoja na Mungu ni kutokupungukiwa. Nini maana ya kuwa pamoja na Mungu? Kuwa pamoja na Mungu ni kutokupungukiwa. Unapokuwa pamoja na Mungu, yeye mwenyewe amezungumza kwenye neno, sitakupungukia. Mtu anayekuwa pamoja na Mungu ni mtu anayesoma neno la Mungu. Mtu anayekuwa pamoja na Mungu ni mtu anayeomba. Mtu anayekuwa pamoja